Global TV imefunga safari kutoka Sinza mpaka mtaa wa Gongolamboto Ulongoni B, ambapo wananchi wa eneo hilo wanapitia changamoto nzito ya sehemu ya kupita kwenda upande wa pili ili kupata mahitaji ya kijamii. Baada ya kufika tukapigwa na bumbuazi. Mbele yetu tukahisi kuna bahari kubwa, kumbe ni uwanja wa mpira ambao umejaa maji mpaka kwenye majumba ya watu. Kushoto tukaona kuna daraja ambapo kuna vijana wamesimama kulia na kushoto wakipokea shilingi 200 200 kwa ajili ya kuvuka kwenye kivuko hiko. Pembeni tukaona kuna tobo kubwa, watu wakipita na maji yakiwa mengi, wakinyanyua nguo juu na wengine wakiloana. Tukauliza kunani? Wakasema hapa ndipo tunavuka kuelekea upande wa pili kuyapata mahitaji ya kijamii. Sasa kaa na sisi uweze kufahamu undani wa tukio hili. Hiki ni kipindi chako pendwa cha Kona ya Mtaa, na mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera anaitwa Rafaheri Master.
Hapa sasa hivi tunaona vijana wametusaidia, angalau tunaweza tukavuka hata kwa njia tuna pa kupitia, njia zote wamefunga huko, hawajaweka daraja. Sasa tunalazimika kupita kwenye maji humo.
Nini kifanyike
Kifanyike hapa, serikali itakiwa ije tuwekee daraja hapa, tutengeneze miundombinu. Sio maana kulipa kodi. Sio tunanunua mafuta hapa tunalipa kodi nini? Sasa tutengeneze hata miundombinu basi. Tupite vizuri bana.
hapa unavyopita? Una uhakika kwamba mayai yatapita salama?
Sina najiriski, nitafanyaje sasa, nitapita wapi? Njia hamna ya kupita, nifanyeje? Na mimi nataka nikatafute shilingi 100 100. Inabidi nipite tu hivyo hivyo. Mimi naitwa Kamugisha.
Bwana Kamugisha ndio huyo dereva wa bodaboda, lakini pia ni muuza mayai akiwa anapita kwenye daraja hili ambalo ni kivuko mbadala ambao vijana wameamua kutengeneza ili waweze kuwasaidia wananchi mbalimbali ambao wanapita hapa. Na umemwambia akamalize?
Akamalize kule moja kwa moja,
Ulikuwa na maana gani?
akalipie moja kwa moja kule ng'ambo, akishavuka
Kwa hiyo kuna utaratibu, akishavuka akalipe kule, na akipita kule akivuka kuja huku analipia huku.
analipia huko.
Taratibu mmejiwekea huo. Lakini unamuona dereva bodaboda mwingine yule ambaye hana pesa ameamua kupita kule na kurithi pikipiki yake kama ambavyo unamuona. Yule mwamba ipo kazini anapita zake, na mwingine yule kule. Kwa hiyo kama hauna kitu kuna nafasi ya kupita kule, lakini kuna uwezo mkubwa wa kuharibu chombo chake. Mtazame kaka yule akiwa anapita pale. Ndio maisha ya huku Ulongoni B. Hali ikoje? Manake mimi hapa naona tayari ishakuwa shida.
Hali ni mbaya kwa maji haya tunavyoyaona, halafu sasa yana wadudu, yana magonjwa. Kwa hiyo hapa tunaomba tu serikali itusaidie kwa kweli.
Kipindi hiki ambacho mvua inanyesha leo, nimeambiwa ni afadhali maji kidogo yamepungua. Mvua inapokuwa imenyesha kubwa, hali inakuwaje hapa?
Yaani hapa hapapitiki, hali sio nzuri kwa kweli, hapapitiki kwa sababu hapa ni urahisi wa kuingia sokoni au urahisi wa kuingia stendi.
Sababu kubwa ni nini? Kwenye sehemu ambayo mnapata huduma za kijamii huku lazima upite kwenye tobo hili.
Lazima upite hapa. Yaani ukienda sokoni lazima upite hapa. Kidogo pale walipozibaziba pale ilikuwa kidogo afadhali, lakini sasa huku na maji haya kwa kweli ni mtihani.
Kuna gharama ambazo zinachajiwa kwa mtu usiloe. Wewe ushawahi kulipa shilingi ngapi na unazizungumziaje gharama zenyewe?
Kuna 500, kuna 1000 hivyo. Sasa hizi gharama yani inabidi tu utoe kutokana na hali yenyewe na maji yenyewe yalivyo.
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Mama.
Pole sana. Bwana huyo ni mama, lakini pia unamuona dada hapa akiwa amebebwa. Dada, habari yako?
Salama.
Hali ikoje jinsi ambavyo naona umebebwa na kaka akapata ujira kwa maana kuvusha hapa ili tuweze kuloa. Unaweza kuzungumza lipi ili watu waweze kufahamu na hii changamoto ikaja kutatuliwa mara moja?
Hii hali inakera sana. Inakera maana inakera. Hauwezi kupita mpaka ubebwe labda au uzunguke.
Na vipi huyu kaka unamlipa shilingi ngapi ili uweze kuvuka salama?
Nampa 500.
Kaka, una lipi la kusema kutokana na hii hali?
Bwana, tunawasaidia watu bana, wake wengine kuzunguka hawawezi, inabidi tuwasaidie. Kama kuna wengine walemavu kuzunguka hawawezi, inabidi tuwasapoti kwa hali na mali ili wavuke.
Pole sana.
Asante.
Kijana ameamua kujitoa kwa maana muda wake kuutumia hapa kuweza kuvusha watu mbalimbali. Tazama jinsi ambavyo watu wa Ulongoni B wakipata shida kiasi hiki. Ukitazama utagundua kwamba watu lazima ukunje nguo, lakini lazima uvae kaptula ili uweze kupita, lakini pia lazima uwe strong ili uweze tobo hili ambalo wanasema ndio shortcut ya kwenda upande mwingine. Kuna kakangu hapa ametoka kuemea baadhi ya vitu ili arudi nyumbani kwake, na kama unavyoona ametumia baba aweze kumsaidia kupita kwenye tobo hili aweze kwenda. Kaka, habari yako?
Shwari, mambo vipi?
Mambo ni mazuri, lakini kwa hapa hali haiko vizuri nadhani. Labda kama mkazi wa maeneo haya, na nimeona umejaribu kumpa ajira kidogo kijana aweze kukuvusha na ukapita salama. Kama raia wa maeneo haya, changamoto kubwa inayowakabili unaizungumziaje?
Changamoto ni kubwa sana. Kwa sababu gani? Hapa kuna vijana hapa walijitolea, hapa vijana walijitolea hapa kuweka ngazi kama yapo. Na mtu kwa 200 unapita, 100 unapita, 500 unapita, lakini nashangaa viongozi wetu wakaja wakakamata vijana wameweka ndani. Unaona kama ngazi kama zile pale zile zinazoonekana vile zilikuwa hapa kunatusaidia sisi, lakini sasa hivi inabidi tubebwe kwa sababu haya maji machafu. Hata wanaobeba nao wanahatarisha afya zao. Maji kama blaza, angalia maji yalivyokuwa machafu. Vitu vikubwa basi hata watu waliojitolea kuweka hata hizi ngazi wangewaachia ili mradi wapate riziki hata 200 200, na sisi afya zetu kidogo zina. Sasa kutoa 200 na kutoa 100,000 au 200,000 hospitali bora nini? Bora hata 200, lakini unajikuta mtu anashika ngazi, wanakuja na wakamata vijana hapa pasipo na sababu yoyote. Sisi tunakanyaga maji, tukichoka ndio hizo kama fungus zinatuharibu miguu, inabidi tutoe 500, 200, tunavushwa na vijana hawa. Na hata vijana wanatubeba angalau tunapa riziki, lakini bado tunawahurumia kwa sababu afya zao zinakuwa hatarishi.
Mwananchi wa maeneo haya, ni kitu gani ambacho mmefanya ili kuweza kuwafikia viongozi wenu wakianzia wajumbe, mwenyekiti, kuweza kutatua changamoto hii?
Mimi nadhani hata hapa wenyewe, kwa sababu mbunge anakaa huku huku, sawa, mwenyekiti wa serikali za mtaa anakaa huku huku, sawa. Sasa hivi vitu wanaviona na wao wanaviona, kwa sababu kama wavioni wanakaa wapi? Na je, changamoto hii kwa wananchi wao wanafanya miundo gani mpaka ifikia hatua basi wangetoa hata kivuko cha wangeka askari hapo kwenye reli ya mwendo kasi hiyo ya basi wangekaa kwa muda ili tatizo likiisha. Sasa yani ni hatari, unavyoona kama hivi ni hatari.
Lazima gani wa kutumia njia hii ya tobo hili na sio njia nyingine kwa maeneo haya?
Blaza, unavyoona hapa kivuko kipo kule kinatoka kituo kipya Ubena. Sawa? Sasa ukitoka hapa mpaka Ubena at least uwe na mzigo. Sasa niambie utoke Ubena, kutoke sokoni hapo upitie hadi kule Ubena afu urudi tena hivi. Na ndio maana mtu anaamua bora nitoe hata 200 nipite hapa. Hamna njia nyingine zaidi ya kupita kule Ubena.
Ali Juma Mohamed, mkazi wa maeneo haya, ameendelea kusema malalamiko yake kuhusiana na kituo kuwepo mbali, lakini pia njia hii wanapita kwa ajili ya kwenda sokoni kuemea mali mbalimbali. Kama unavyoona nimejaribu kupita na kuna kaka yangu naye anatokea kwenye tobo hili ambalo ukipita ndio unaenda kupata huduma za kijamii. Kaka, pole sana.
Asante.
Hii hali hii inapokuwa imejitokeza namna hii huwa inachukua wakati gani mpaka kuja kuwa sawa sawa?
Hapo kwa sasa kama wiki
Na siku ambazo mvua zinanyesha zaidi panakuwaje?
hafai kabisa.
Sema hapa fai zaidi unamaanisha nini?
Inamaanisha kwa sababu hata wanaobeba pia watu wanaanguka, kwa sababu anakimbia kwa kwenye maji hapa na kishaingia anakwenda mjini kashavaa vizuri, afu anguka kwenye maji tena inabidi arudi nyumbani tena, hamna jambo.
Kituo kipya kuna umbali kutoka hapa,
Hapa kituo kipya kuna kama kilomita 6 hivi ndio kupita salama.
unaweza ukapita salama. Malalamiko yenu nyinyi huwa mnayapeleka wapi kuhusiana na kutengenezewa labda kivuko au mifereji ili kuweza kufanya haya maji yakatembea?
Malalamiko tunapeleka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa ambao ndio wanashughulikia masuala haya, lakini bado hamna jibu linatokea. Zaidi kwamba kikaa kuna watu wanakuja wanaleta pipe wanamwaga maji, lakini hata kimwaga uwanjani sio kwa ikinyesha mvua wanamwaga saa hizi.
Pole sana dada yangu, pole.
Asante.
Shapoa ndio hivi.
Ndio kila siku hivi lazima mpite hapa.
Hatuna kivuko.
Hapa hili ni tobo jingine kama unavyoona la hapa Ulongoni, ambapo wananchi wa maeneo haya wakiendelea kupata adha na changamoto kubwa ambayo wanayo. Tazama huyu na anatokea huku. Habari yako kaka?
Kamanda, habari.
Kikamanda naona kama umetokea mgodini hivi.
Sawa, kwa vipi hali? Hapa bwana, njia yetu hii changamoto kulingana na miundombinu wenyewe haiko sawa.
Ni barabara ambayo huwa mnaitumia mara kwa mara.
Mara kwa mara tunaitumia, lakini wenyewe wameweka hawa watu wa reli la kupitiza maji.
Kwa nini nyinyi msipite njia nyingine mpaka muamue mpite hapa?
Hakuna njia nyingine, njia nyingine ni kule ni mbali. Na maana njia ya shortcut rahisi ni hapa. Walikuwa wametuwekea njia kule, na maana walipotuzibia kule, kwa njia tunapita hii hapa, tuna force.
Tulikuwa upande wa pili, tumeona kuna uwanja wa mpira ambao umejaa maji. Maji yale huwa yanatokea wapi mpaka yanakwenda kujaa pale kwenye uwanja na majumba ya watu?
Yale maji ni ya matiririko ya kwenye mitaro na kwenye mabati ya watu, yanajaa pale na mengine yanatoka kwenye mtaro ule ule, kuna tobo pembeni pale yanapita naenda kujaa mengi pale. Kwa hiyo unasababisha mpaka kuna msongamano, hamna distance ya kupita.
Usalama wako wakati unapita kwenye chemba hii ukoje kwa jinsi ambavyo unakuwa unapita na hali ilivyo?
Usalama hapa ni mdogo kwa sababu unainama kwa muda mrefu, akina mama wanadondoka hapa, muda mwingine wanalala kwenye maji, ina maana hakuna jinsi kama unavyoona watu wanavyopita hivi.
Nini kifanyike kwa wakazi wa maeneo haya ili waweze kutoka kwenye changamoto hii?
Of course watu watafutie njia ya kupita, ina maana tuwe tunapita kwa urahisi kulingana tunapata shida sana kwa staili hii.
Serikali wameweka njia huku na huku,
Njia huku na huku, lakini wananchi kwa jinsi protokoli yao walipozoea kupita kwa kule wanaona mbali, na hii distance wametuwekea distance ya mbali kweli. Kwa wananchi wa hapa, wakazi wa hapa wanapata shida sana mpaka watoke kule waje huku, ni kipande kirefu, ndio maana wanaamua kupita hapa.
na ukipita hapa uko unakwenda huku huwa unafuata nini?
Huku kuna mahitaji kwa sababu ni Gongo la Mboto stendi, kuna mahitaji muhimu, kuna soko na mambo mengine ambao wanawafuata wananchi.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Muksin.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, hili ni chemba au tundu ambalo wakazi wa Ulongoni wanatumia kwa ajili ya kuweza kuvuka kwenda upande wa pili ambapo nilikuwepo huko. Na kama unavyoona maji ni mengi na tobo ni kubwa, na ili uweze kupata huduma ni lazima uwe umevuka kutoka kule kuja huku ambako ndiko lipo soko na huduma za kijamii. Wakazi hawa wanaendelea kupata tabu kipindi hiki cha mvua, kama ambavyo unaona hapa maji ni mengi na watu wanavuka kwa mtindo huu. Lakini pia kuna vijana ambao wametengeneza ujira kwa maana ya kuwabeba watu na kuwavusha hapa, kama unavyoona kaka huyu hapa. Mambo vipi?
Fresh blaza, inakuwaje?
Kazi ikoje?
Fresh kaka, tunashukuru Mungu hivyo tunapambana mdogo mdogo kama hivi.
Huoni kama kuna hatari hapo unavyombeba mtu na anaweza akajidondosha?
Hamna hatari blaza, sema ndio hivyo tu. Sisi ndio maisha yetu haya blaza.
Kwako kipindi hiki cha mvua kuna faida gani kwenye njia hii?
Hamna faida blaza, sema sisi tunaamua kusaidia watu kama hivi hapa, tunavusha kwa shilingi 500 tunavusha hapa.
Na kwa siku unaweza kukusanya shilingi ngapi ukianzia asubuhi saa 12 na kufunga kazi yako saa 2 usiku?
Blaza, yani hapa inategemea na kuna siku unaweza kutoka na 7,000, 5,000, kuna kutoka nayo ndio tunashukuru nayo, tunashukuru yeye tunatoka nayo.
Kuna mwamba akaniambia mnafunga mpaka 20,000, yani ugali nyama.
Inatokea kama hivyo siku moja moja kama hivyo, unafunga 20,000, 25,000, 10,000. Unaona?
Unakumbuka ni changamoto gani ambayo ushakutana nayo kwenye kazi yako hapa wakati unambeba mtu kwa ajili ya kumvusha?
Changamoto blaza, kuna mawe humu. Umeona? Kuna mambo kibao tu humu, mawe, mchanga, unaona? Kwa ndio hivyo yani.
Pole sana.
Poa, asante blaza.
Hao ni wakazi wa maeneo haya ambapo kama hivi dada anavushwa kupelekwa upande wa pili na anakwenda kwa ajili ya kupata huduma za kijamii. Lakini pia kuna kaka anapita hapa kama unavyoona anadumu. Kakaangu, umetoka huku na kwenda huku kufanya nini?
Kuchukua mafuta taa.
Huku hakuna mafuta.
Njia hamna.
Kwa lazima upite kwenye tobo hili. Vipi hali ya kupita hapa ikoje?
Kama unavyoona tunateseka.
Una maneno gani labda kwa mamlaka husika kwa ajili ya wakazi ya Ulongoni B?
Sasa sijui niseme nini. Wao ndio wameamua. To, mimi nitasema nini? Kwani wao si wanaona sisi tunapata shida?
Unaitwa nani?
Mohamed.
Bwana Mohamed anakwenda kuemea kwa maana ya kwenda kutafuta vitu kwa ajili ya kuweza kufanikisha maisha ya familia yake, na hii ndio njia ambayo anatumia. Hili ni njia ambayo iko huku Gongo la Mboto, Ulongoni B. Kwa wakazi wa maeneo haya wanapata shida, hivyo mamlaka husika kama zinaona basi ni vizuri wakaja kuona changamoto hii inatatuliwa vipi. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV.
Halo.
Habari yako mwenyekiti?
Safi.
Mimi naitwa Gabi Mtanzania, mtangazaji wa Global TV.
Ndio.
Nimekuja kwako Mheshimiwa Moshi ili kujua kwenye mtaa wako changamoto ambayo wanapitia wananchi wa Ulongoni B kuhusiana na kujaa kwa maji na njia ambayo wanaitumia. Je, unafahamu chochote kuhusiana na hicho?
Mimi naitwa Moshi Selemani Mwaruko, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Gongo la Mboto. Nafahamu.
Nini kinaendelea pale kuhusiana na wananchi wako, kwa sababu wanalalamika wanakaa kwenye mazingira magumu, lakini pia maji yamefikia mpaka kwenye nyumba zao.
Uwanja wa vijana ambao wanachezea mpira umejaa maji na eneo wanalopita wanadai ni changamoto, usalama wao uko chini kidogo kuhusiana na kivuko.
Nasema lile swala ni mtambuka, lakini kama mimi mwenyekiti nimefanya juhudi, kila juhudi kupeleka sehemu husika, nafikiri wakubwa wananifanyia kazi.
Lakini unazungumziaje usalama wa wananchi wako kwenye eneo hilo?
Usalama sio hatarishi sana, kwa sababu yale maji sana sana na anaweza kuzalia malaria na kadhalika, lakini mambo mengine kama mambo yayo ya malaria na kadhalika nishawaeleza ofisa ya afya kata ili wapulize dawa.
Labda unazungumziaje wananchi kutumia tobo lile kama ni njia ya kuvuka kwenda kupata huduma za kijamii, kwa sababu eneo la soko la upande wao Ulongoni B inaonekana kujaa maji na wanafanyabiashara kukimbia?
Kwanza kiuhalisia iliyetopo sio njia, ile ni njia ya maji, unaelewa? Yaani hata hao wa reli walivyoweka pale sio njia, tunapita kwa dharura tu. Njia yetu sisi iko Ubena kule maeneo ya kwenye ofisi ya kata kule, ndo hawa wenzetu wa TRC wametukatia ili tupite pale, lakini pale tunapita tu kwa dharura, na kama mvua ikisha, sisi kama serikali ya mtaa huwa tunayatoa yale maji ili watu waendelee kupita kama kawaida.
Ndio.
Na nimeweka pampu pale, nimewaambia vijana wa bodaboda yale maji huwa tunapeleka kwenye mto wa Msimbazi.
Okay. Na kuna vijana ambao wametengeneza daraja mbadala ili watu waweze kupita bila kuloa, na wanajichukulia pesa kuanzia shilingi 200 mpaka 500. Labda nalo unalizungumziaje mwenyekiti?
Kwanza ile daraja tumewakataza kwa sababu inawezekana mtoto akadondoka akapata kesi nyingine, kwa sababu sio salama, sio salama. Kwa hiyo tukasema kwamba kwanza mvua zikiisha tutafanya malipo, tuwatoe maji yale ili maisha yaendelee. Lakini kwa sasa hivi kuweka daraja lile ni hatarishi, kwa sababu daraja yenyewe huwezi kujua uimara wake. Umeshaelewa, inaweza akadondoka mtu pale, na chini pale kuna sakafu ngumu, anaweza akaumia, na akashawahi kudondoka mtu pale.
Nini rai yako mwenyekiti?
Ala yangu ni sana sana tushaeleza kama serikali kuu na mashirika ili tuangalie utaratibu wa kuyatoa yale maji kuwapeleka mto wa Msimbazi, kwa sababu yale maji yakitengenezewa utaratibu maji yanatoka yote yale, kwa sababu maji sio ngumu kuyatoa, ile ni utaratibu na ile mambo ya pesa yapatikane pesa kwa ajili ya kuyatoa, kwa sababu kama tunaweza tukahamisha maji kutoka mto kwenye mito mikubwa na mpaka watu wanatumia pale, ni mfumo tukishaweka vizuri, basi mambo mengi yataenda vizuri.
Asante sana.
Clever vipi? Mbona uko nyumbani saa hizi? Au na wewe shamba limekushinda kama mimi eh?
Unafeli wapi Mashaka? Yaani hadi leo unategemea kilimo cha mvua rafiki yangu? Mimi hapa nilipo naweza kuona kila kitu kwenye shamba langu. Watumishi wazembe nawaona, nina mitambo ya kisasa ya umwagiliaji, nimeweza kuweka teknolojia za kisasa shambani na mambo mengi yanaendeshwa kwa mitambo tu. Ingekuwa hujamaliza pesa, ningekuambia unipe oda zako. Mashaka, acha ushamba. Ina maana kazi yote inayofanywa na serikali ya awamu ya sita wewe huoni? Hakuna kijiji cha Tanzania ambacho hakijafikiwa na nishati ya umeme. Yaani serikali ya awamu ya sita haina deni. Wewe jitahidi fanya maombi, lipia uletee umeme haraka mpaka shambani kwako. Mimi nayaweza yote haya kwa kuwa gharama za uendeshaji ni nafuu sana nikitumia nishati ya umeme. Utajanjaruka lini Mashaka wewe?
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.